Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote, nchi yangu Tanzania.
Popote ulipo mtazamaji, hujambo na karibu kwenye kipindi chetu cha Sisi ni Wazalendo. Ni kipindi kipya kabisa ambacho kitakuonesha miradi ya maendeleo katika taifa letu la Tanzania. Tutakwenda kusini, kaskazini, mashariki na magharibi, tukikuonesha namna ambavyo nchi yetu inaendelea kujengwa. Mtazamaji, mimi naitwa Beni Mwanantala, ni miongoni mwa wazalendo, lakini nitakwenda kuungana na mwenzangu hapo baadaye, Sudi Shabani kutoka huko jijini Mwanza. Ana yapi naye atatujuza. Lakini nikwambie tu mtazamaji, kipindi hiki kitakuonesha namna ambavyo nchi yetu imepiga hatua kubwa. Naam, usalama mahala pa kazi ni jambo la kuzingatiwa sana. Karibu sana, naitwa Beni Mwanantala.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Mtazamaji, tumeona vijana namna ambavyo wanafanya kazi katika mradi huu. Moja kwa moja nipo katika moja kati ya nguzo ndefu kabisa kuliko zote katika daraja hili la Tanzanite. Nguzo hii ina urefu wa mita 62 kutoka usawa wa bahari. Mtazamaji, nazungumzia daraja la Tanzanite ambalo linakatiza katikati ya bahari ya Hindi hapa jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, ni mradi ambao kwa kweli umetoa fursa nyingi za ajira. Kama ambavyo nashuhudia vijana mbalimbali, wapo wanamwaga zege, wapo wanaobeba nondo na kazi inaendelea usiku na mchana. Tunaambiwa daraja hili ambalo litasaidia kupunguza foleni katika barabara hii ya Salenda. Nikwambie tu nimefanikiwa kuzungumza na mhandisi mshauri mwelekezi wa mradi huu ambaye anatuambia kwa kina kuhusiana na mradi unavyoendelea hadi hivi sasa.
Kazi inakwenda vizuri kwa kifupi, na tangu tulipoanza tumekwenda na jinsi tulivyowekea programu yetu. Tulianzia kwenye daraja la kutumia kwa muda na baadaye tukaingia kwenye daraja lenyewe ambalo mnaliona, na kwa kweli tunaenda kama ilivyopangwa, na tunategemea inapofika mwezi wa 10 tarehe 15 2021 tutakuwa tunakamilisha daraja letu. Kazi zilizobaki kama mnavyoona, tuko kwenye structures na tunaunganisha daraja letu kutoka kwenye piles au pylons, tunatoka moja mpaka nyingine. Tunazo pile au tunaziita P5 to P9. Hiyo ndio tunaunganisha na daraja litakuwa limekamilika. Na sehemu nyingine kwenye abutment kuna beams ambazo upande mmoja wa 1 tumeshakamilisha, sasa tuko upande wa 2. Tumetumia vijana wengi wa Kitanzania kujenga daraja hili na wenye kada mbalimbali, kuanzia mainjinia, kuna matechnician na kuna wale wengine mafundi wa kawaida ambao wote wanahusika na daraja hili, na kwa ujumla wanafika kwenye 900 na asilimia 92 ya ujenzi wa daraja hili wanatumika Watanzania na asilimia 8 tu ndio wageni kutoka nje.
Kwa kweli napenda kwanza nimshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii kufanya kazi katika mradi huu, na pia napenda kushukuru serikali kwa kuelekeza miradi kama hii. Kwangu mimi ni mradi wa pili mkubwa ambao nimetoka bandari ya Mtwara. Nimeweza tu nakuja kwa mradi huu. Miradi ambayo ni mikubwa kabisa, ni miradi ya hela nyingi, miradi mikubwa kuwahi kutokea hapa nchini kwetu. Tangu nimefika hapa mimi nimekuta hiyo nguzo mnaona ndefu kuliko zote ilikuwa almost ina asilimia kama 70, haijafika juu bado. Kwa kwanza nilikuwa nina kazi ya kuisha tunafika juu, na kwa hilo tumefanikisha, nimefanya mpaka juu tushafunga. Pale unapoona pale ndio kilendo top pale. Kilichobaki tu ni kutoa zile formwork na kuweka mwenge wetu juu. Tuna mwenge pale tuweke juu. Bado hujafika nchini, hiyo tutaweka. Na sasa hivi nina kazi ya kuunganisha hiyo pale namba 7 na namba 6 na namba 8. Mimi pale nilipo ni katikati na ndio top ya daraja hili. Yaani kwamba ndio nguzo ndefu kuliko zote, pia quality yake iko juu kuliko zote. Kwa hiyo nina kazi ya kuunga na segment namba 6 na segment namba 8. Kwa hiyo nafanya kazi mbele na nyuma, naenda mbele na kurudi nyuma huku wote mradi ni wakute wote, yani tuje daraja liungane.
Daraja hili lina manufaa makubwa kwa taifa, ikiwa ni pamoja na kupunguza msongamano wa magari ambayo yanatumia barabara zetu, lakini pia uchumi wa nchi, kwa sababu ninapowahi kazini Kuliko nikikaa barabarani masaa mawili matatu alafu nikatumia nusu saa, ina maana kwamba nimeokoa muda na nimeokoa fedha. Daraja hili tofauti na daraja la Kigamboni au la Nyerere, ili halitakuwa la kulipia. Magari yatakuwa yanapita bure, wapanda pikipiki, baiskeli na watembea kwa mguu pia. Kwa hiyo itakuwa hakuna malipo ya aina yoyote.
Mambo vipi? Yes, safi eh? Yeah. Mambo yanakwenda vizuri. Asante sana. Mtazamaji, unaweza kujiuliza ni kwamba barabara hii itakuwa na njia ngapi? Ngoja nikwambie. Barabara hii itakuwa na njia nne. Mbili zinazokwenda Ocean Road na mbili zinazorudi kuelekea Masaki. Mtazamaji, tumeambiwa kwamba ujenzi wa daraja hili la Tanzanite umefikia zaidi ya 70% mpaka sasa. Hebu tuangalie matokeo ya kiuchumi kwa wananchi wetu kupitia daraja hili wakati wa ujenzi na hata mara baada ya ujenzi kukamilika. Faida ya kwanza kabisa ya daraja hili litasaidia kupunguza foleni kwa asilimia kubwa, kwani ni ukweli usiofichika, daraja la Salenda la zamani linazidiwa kutokana na wingi wa magari na ukuaji wa jiji la Dar es Salaam. Wataalamu wanasema kuwa daraja hili la Salenda hupitisha magari zaidi ya 55,000 mpaka 60 kwa siku. Hivyo kukamilika kwa daraja hili la Tanzanite lenye urefu wa zaidi ya kilomita 1 litasaidia kupunguza foleni na mrundikano wa magari yanayotumia daraja la Salenda pekee. Mtazamaji, daraja hili litakuwa ni moja kati ya kichocheo cha ukuaji wa uchumi, lakini pia ni sehemu ya utalii. Mtazamaji, ujenzi wa daraja hili uliasisiwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini kwa sasa tunaye Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anasema kazi iendelee.
Sisi ni wazalendo, tusimame tuwe wazalendo, kuijenga nchi yetu kweli kwa vitendo.
Mtazamaji, hebu tupate nafasi ya kumeza mate kidogo. Hivi unajua BRELA wanafanya kazi usiku na mchana? Ni kwa namna gani sasa wanafanya kazi hiyo? Hebu tumsikilize ndugu Seka Isaya Kasela, mkurugenzi wa idara ya Milk na ubunifu kutoka BRELA.
Kama ambavyo tunapenda watu wajue kuwa BRELA tunafanya kazi masaa 24, tupo online muda wote. Kwa hiyo huduma zetu popote ulipo unaweza ukazipata na kwa wakati wowote. Kusajili rahisi sana. Kama ambavyo nilisema, sasa hivi tuko kwenye mtandao wa online registration system ORS. Kwa hiyo mtu utaingia pale na kujaza fomu ya page moja tu ambayo ni rahisi, utaonyesha bidhaa yako na utaambatanisha ile alama ya biashara au ya huduma unaotaka ipate ulinzi dhidi ya watu wengine. Na baada ya hapo mfumo utakuletea gharama ya 65,000 ya awali, na pindi utakapolipa 65,000 unaweza ukaamua ukalipia kwa kupitia mabenki. Sasa hivi nadhani kila mtu ana simu, kuna malipo yote karibia simu zote zinafanya malipo. Kwa hiyo unaweza ukalipia kwa kutumia simu, na pale pale utapata majibu yetu, na kwenye mfumo itakwambia tayari maombi yako yameshapokelewa, na tuna takwa la kisheria la kutangaza ombi lile kwa siku 60. Sasa nini lengo la kutangaza kwa siku 60? Kwa sababu unapopata uhalali wa kutumia peke yako bidhaa hiyo, ni lazima tuitangaze, tuijulishe umma, na kuna wengine, kama kuna mwingine anaona bidhaa hii inataka kufanania na bidhaa yangu, kwa hiyo ndani ya zile siku 60 aweze kuleta pingamizi kuwa bidhaa hii naona msajili unaipitisha, lakini nataka kufanania na ya kwangu, au mimi tayari ninayo ya namna hiyo kwenye register yetu, ingawa ni kitu ambacho hakitokei mara kwa mara kama tayari tumesha isajili, ni hasa zile zinazotaka kufanania. Kwa hiyo baada ya kutangaza kwa siku 60 utalipia tena gharama ya usajili ambayo ni 60,000. Kwa hiyo jumla utakuwa umelipa 125,000, ambao nadhani kwa mtu ambaye uko serious kwenye kufanya biashara ni kitu ambacho unaweza ukakimudu na itakuwezesha sana, kwa sababu huwa tunawaambia watu alama ya biashara au ya huduma ni mali kama ilivyo mali nyingine.
Mtazamaji, nikukumbushe tu kipindi hewani Sisi ni Wazalendo ndicho ambacho kinaendelea, na tumeambiwa kwamba zaidi ya vijana 900 wamepata fursa katika mradi huu, huku zaidi ya 90% ikiwa ni Watanzania. Kama ambavyo nashuhudia wanaendelea na kazi vijana hawa wazalendo. Nimefanikiwa kuzungumza na baadhi yao ambao wanazungumzia fursa walizozipata katika mradi huu.
Katika fursa ambazo nimeziona katika mradi huu, kuna watu ambao wamekuja hapa ni wasaidizi, leo anatoka hapa anajua kuchoma. Kuna watu ambao wamekuja ambao hawajijui hata kujitegemea, sasa leo wanajitegemea. Kuna mtu ambaye alikuwa hajijui kabisa kwamba leo nitakuja kuwa mtu fulani, leo ana familia yake na leo maisha yanakwenda. Kuna watu ambao walikuwa hawajui kabisa kwamba leo nitajitegemea katika hili na lile, ana mashamba yake, ana kilimo chake. Mfano mzuri kama mimi fundi, naweza kuwa fundi mzuri, lakini nilipofika hapa na vitu vingi vya kujifunza, kwamba najua kutengeneza form traveler inavyokwenda, najua kwa kila kitu nguzo hii inavyokwenda, kwa manufaa ambayo Mwenyezi Mungu ametubariki kwa kila mmoja ambaye yupo hapa katika daraja hili, amenufaika vitu vingi sana.
Kiukweli huu mradi umetunufaisha watu wengi sana, imetunyanyua kimaendeleo. Tunashukuru, tunamshukuru Mheshimiwa marehemu, Mungu amweke mahali pema peponi. Pia tunamshukuru Rais wetu aliyoko madarakani, Mama Samia. Mungu ambariki sana, aendelee na kazi hii, aweze kutudumisha sisi ambao hali ya chini, kwa sababu bado tunahitaji mahitaji yake kutunyanyua kufika mbali zaidi. Kwa kweli Mungu amsaidie, apate nguvu, awaongoze wote tunayemtegemea yeye.
Tanzania mpya, sisi ni wazalendo.
Wow, na huu ndiyo uzalendo. Mtazamaji, si kitu kidogo, zaidi ya bilioni 200 zimewekwa hapa katika ujenzi wa daraja hili la Tanzanite. Na kama ambavyo unashuhudia kazi inaendelea usiku na mchana, hakuna kulala. Mama kasema zege halilali. Mtazamaji, naitwa Beni Mwanantala. Kipindi hakijaisha. Sasa nakwenda kuungana na mwenzangu Sudi Shabani kutoka jijini Mwanza. Sudi yeye yupo katika ujenzi wa meli. Ni meli ipi hiyo? Sudi Shabani, mambo yakoje Mwanza?
Beni Mwanantala, tumekupata vizuri kabisa kutoka hapo jijini Dar es Salaam. Na hapa Mwanza tunasema zege halilali, kazi iendelee, na kweli kazi zinaendelea kama kawaida. Mtazamaji, leo hii naanza kwa tafakuri ya kulitazama Ziwa Victoria, fahari ya mikoa ya kanda ya Ziwa. Lakini upande wa pili wa shilingi wa ziwa hili imesalia kuwa ni kumbukumbu ya maumivu kutokana na kupotea kwa ndugu zetu, rafiki zetu, kutokana na ajali ya meli ya MV Bukoba iliyozama mwaka 1996. Hakika ndugu zetu walipoteza maisha. Lakini kuanzia hapo ziliishi ahadi kadha wa kadha. Serikali ya awamu ya tano chini ya hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli ikategua kitendawili kilichodumu kwa takriban miaka 23, ahadi iliyoishi kwa takriban miaka 23. Fedha bilioni 987 zikawekwa hapa. Dr. John Joseph Pombe Magufuli akasema lazima ategue kitendawili hicho na nia ya kujenga kwa meli mpya kabisa na ya kisasa. Na leo sasa niko katika bandari ya Mwanza Kusini, sehemu ambapo tunashuhudia mradi mkubwa kabisa wa ujenzi wa meli mpya na ya kisasa. Yenyewe inaitwa MV Mwanza, hapa kazi tu. Karibu kukujuza mradi huo unakwendaje. Na nikwambie tu, utakumbuka mama kasema, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, zege halilali, kazi ziendelee. Na tumefika hapa tunaambiwa kazi zinaendelea kama kawaida. Mimi naitwa Sudi Shabani Mzalendo. Karibu nikujuze nini ambacho kinaendelea katika mradi huu. Mtazamaji, sasa tuko eneo la mradi na tumefika hapa, tunashuhudia kabisa mradi ukiendelea kama kawaida. Kasi ya ujenzi ni kasi iliyotukuka. Watanzania wafanyakazi wako eneo la mradi, lakini pia wakandarasi wetu wa ujenzi wa meli hii nao wapo eneo la mradi wakiendelea na kazi. Tunaambiwa kazi ni usiku na mchana kuhakikisha meli hii inakwenda kukamilika. Mpaka sasa tunaambiwa tayari umbo la chini limeshakamilika 100%, na kilichobaki sasa ni kuwekewa blocks ambazo hizo blocks zinakwenda kutengeneza vyumba na mahala pa kukalia abiria. Kazi inaendelea. Tunaambiwa meli hii itakapokamilika itakuwa ni meli kubwa katika ukanda wa Ziwa Victoria. Nikwambie tu kwamba mtazamaji, sasa twende tukazungumze na msimamizi msaidizi wa mradi huu kutoka kampuni ya huduma za meli.
Kama mnavyoona sasa hivi tunaweka mabloku yale ya vyumba juu.
Mwanzo tulikuwa tumeweka ile inaitwa main deck au mabloku ambayo ni support ya mabloku mengine juu. Sasa lakini sasa hivi tumefika hatua nyingine ya pili ya kuweza kuweka mabloku ambayo abiria na watendaji watakuwa wanaishi. Na ndio maana ukiangalia katika meli utaona kuna madirisha. Sasa yale mabloku yenye madirisha ndio mabloku ambako watu wataishi. Yes. Lakini kila kazi nyingine zinazoendelea ni kwa ajili ya kukamilisha hilo bloku la main deck na bloku la chini, kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo yatahitaji sasa kuongezewa vile vipande vilivyobaki. Kwa mfano ukiangalia mbele ya hii meli kuna kipande ambacho kiko mbele yetu pale kinatakiwa kije kiwekwe mbele, na kwa kule nyuma pia kuna kipande ambacho ni cha nyuma chini kinatakiwa kiwekwe, alafu na cha juu kifuate. Kwa hiyo ile main deck inakuwa imekamilika vizuri zaidi. Kwa hiyo kazi zinazoendelea ni hizo, kwamba sasa tunaendelea kujenga mabloku ya juu ili meli sasa twende kwenye kukamilisha. Na maendeleo ni mazuri. Tunakwenda vizuri kwa sababu spidi iko vizuri na watu wetu bahati nzuri mafundi ambao ni Watanzania wameshaelewa kiasi cha kutosha. Kwa hiyo kazi nyingi wanafanya wao wenyewe, si kama ambavyo tulikuwa tumeanza kwa kuelekezwa. Yaani sasa alishaelekezwa, alishaelewa, kwa hiyo anafanya mwenyewe. Kwa hiyo na spidi imekuwa ni nzuri zaidi. Meli hii ikikamilika kama inavyotambulika kwamba ni mradi wa kimkakati, itakuwa ni meli ambayo ni tegemeo kwa kanda ya Ziwa. Kwanza kwa usafirishaji wa watu wakiwa na raha mstarehe, comfortably, kwa sababu ni meli kubwa, itakuwa na sehemu za kukaa nzuri na kwa madaraja mbalimbali. Kwa mfano daraja la business au la kiuchumi, kwamba abiria watakaa 834 na wanakaa wote wakiwa raha mstarehe katika kiti ambacho kiko vizuri. Alafu unakuja kuna daraja la kwanza unakuta ni abiria 60, daraja la pili abiria 100 ambao wanakaa wako comfortable. Lakini madaraja haya ya kwanza unakuta kwamba wakati mwingine kuna vitanda, kwa mtu anapumzika, analala. Kuna chumba cha daraja la kwanza ambacho kina vitanda vinne, unakuta kuna chumba kingine kinakuwa na vitanda labda viwili. Lakini pia kuna madaraja ya wale executive officers, mtu anakuwa na chumba, anakuwa na sebule, anakuwa na makochi ya kupumzika wageni. Kwa hiyo ni meli ambayo kwa kweli hakuna ambayo imeshawahi kutokea. Kwa hiyo ni meli ambayo tunataka kujisifia kwamba serikali imeamua kuwekeza katika mradi mkubwa sana ambao utakuwa ni manufaa kwa Watanzania. Lakini pia ina eneo kubwa ambalo pia hata wewe unapotaka kuoa unaweza ukakodi tu kwamba nakodi eneo hili na vyumba vyangu vitano na kuja kufanya harusi humu. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunaweza tukafanya katika meli hii ambavyo kwa kweli ni vya kujivunia.
Mtazamaji, umesikia kabisa kwa undani namna gani meli hii itakavyokuwa ama itakavyotoa msaada kwa wakazi wa kanda ya Ziwa, na tunaambiwa mbali na safari za Mwanza Bukoba, lakini pia itatoka hapa Mwanza itaelekea Musoma, lakini vile vile katika nchi za jirani Kenya na Uganda. Tuzungumze na mzalendo mwingine ambaye yuko katika mradi huu, naye tusikilize anasemaje juu ya mradi huu, mradi wa meli mpya kabisa na ya kisasa ya MV Mwanza hapa kazi tu. Karibu mzalendo.
Hii meli itakuwa inasafiri nchi zingine ukiacha Tanzania peke yake, ina maana itakuwa Uganda na Kenya. Kwa hiyo kama unafanya fungate au hata unafunga harusi, unapata wasaa wa kuzunguka kwenye ziwa huku ukifanya kitu kinachoitwa lake tour, kwa sababu hiyo inaweka rekodi mojawapo katika maisha yako. Kwa hiyo ni mradi kweli wa kimkakati, lakini pia utampunguzia sana adha ya maisha mkazi wa eneo ya kanda la ziwa. Inabeba mzigo tani 400. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sasa malori, mabasi, baskeli zinapitwa na wakati. Kwa mara moja, kwa masaa kadhaa, mtu anataka Bukoba, anatoka wapi, analeta mzigo wake Mwanza kufikisha sokoni kwa wakati mwafaka bila bidhaa yake kuharibika.
Naam, asante sana engineer. Tumetoka kuzungumza na mmoja wa wahandisi ambao wanajishughulisha katika ujenzi wa meli hii. Mtazamaji, nikwambie tu kwamba zaidi ya Watanzania 1000 mpaka sasa tayari wamepata ajira hapa katika mradi huu. Yaani fedha ile bilioni 89.7 ni fedha ambazo kiasi kimebaki hapa nyumbani, kwa maana ajira zimesalia hapa nyumbani, sio kama zamani. Awali ilikuwa ajira ukishuhudia sehemu kama hizi utakuta wageni, lakini sasa unaona Watanzania lukuki wakishiriki ujenzi, wakishiriki kutengeneza historia ya ujenzi wa meli hii Meli mpya kabisa na ya kisasa, na umesikia mwenyewe kwamba meli hii itakapokwenda kukamilika ni namna gani itakuwa ikitoa huduma, ukiachilia mbali huduma za usafirishaji, wale ambao wanataka kufunga pingu za maisha, wale ambao wanataka kuoa watapata fursa hapa. Lakini achilia mbali swala la kuoa, zipo huduma nyingine ambazo zitapatikana hapa kama huduma za kifedha, tunazungumzia ATM zitapatikana ndani ya meli. Yaani safari ikitoka hapa katika bandari ya Mwanza kuelekea Bukoba na maeneo mengine, kila kitu kitashuhudiwa kikifanyika katika meli hii. Tuseme nini mtazamaji? Na leo mama anasema kazi ziendelee, na meli tumeambiwa tayari inaendelea, na sasa tunashuhudia zile blocks kwa ajili ya vyumba zikiendelea kujengwa, lakini hapo hapo Watanzania wazalendo wapo kazini, wanaendelea kufanya kazi. Mimi naitwa Sudi Shabani Mzalendo. Sasa twende tukazungumze na wazalendo wafanyakazi ambao ni Watanzania ambao nao wanaweka historia nyingine ya ujenzi wa meli ya MV Mwanza hapa kazi tu. Nao tukasikilize wanasemaje kushiriki katika ujenzi huu. Miradi mikubwa kama hii unakutana pia na wakina dada, wakina mama nao wakishiriki ujenzi. Mambo, hebu niambie unajisikiaje kushiriki ujenzi huu wa meli wa kihistoria ukiwa kama dada?
Poa. Kwangu mimi binafsi najisikia vizuri na ninaamini kwamba wadada tunaweza kufanya chochote bila hofu. Endapo tutaamua na kusubutu, tunaweza kufanya kitu chochote. Wapo wadada wengi wanaokata tamaa na kuona kama hawawezi, lakini kwa ushauri wangu na washauri wanaweza na wasiogope.
Naam. Lakini wewe ni mmoja wa wanawake, lakini asilimia kubwa hapa ni wanaume, upate hofu yoyote?
Hapana, kitu kikubwa kinachohitajika huwa ni kujiamini. Ukijiamini, hata wanaume na wao pia watakuchukulia kama sehemu moja ya mfanyakazi, lakini ukijirahisi, na wao pia watakuchukulia kama ulivyo.
Naam. Mtazamaji, tunapokuambia kwamba kazi zinaendelea kama kawaida tunamaanisha. Nimekuambia Watanzania wazalendo wako hapa wakiendelea na shughuli kuhakikisha kwamba wanaendana na azma ya serikali. Na ukiangalia kwa mbali kabisa mtazamaji, kule tunaona block nyingine, tunaiona block nyingine ambayo imebebwa katika winchi tayari kwenda kuwekwa katika meli, ikiwa ni sehemu sasa ya kuunganisha vipande hivi ili kupata umbo lenyewe na umbo halisi la meli, yani picha halisi ya meli yetu ya MV Mwanza. Hapa kazi tu tutaishuhudia baada ya hivi vipande kuwa vinawekwa katika meli hii. Mpaka sasa mradi huu unatimiza 40% za ujenzi wake. Meli mpya kabisa na kisasa ya MV Mwanza, hapa kazi tu. Tunaambiwa mradi huu utakapokamilika ama meli hii itakapokamilika itakwenda kubeba abiria 1200, lakini vile vile itabeba tani 400 za mizigo na magari madogo madogo 20. Hakika hili si jambo dogo, hili ni jambo kubwa kabisa mtazamaji, na kwa hakika sina budi kumvulia mama kofia na kusema hakika zege halilali, kazi zinaendelea, kwa maana miradi mikubwa kabisa na ya kimkakati imeendelea kwa kasi ile ile, na tunaambiwa kabisa meli hii itakapokwenda kukamilika, changamoto za usafirishaji wa majini zitakuwa hazipo tena, kwa maana meli hii itakwenda kumaliza changamoto hiyo, lakini pia changamoto za ajali za mara kwa mara ambazo zimekuwa zikitokea katika ziwa Victoria kupitia meli hii zinakwenda kusaulika. Mimi naitwa Sudi Shabani Mzalendo, kwa niaba ya wenzangu kutoka jijini Dar es Salaam nikuage, bye bye.
Tangazo: Wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA wanakukumbusha ewe mwananchi mwenye ndoto ya kumiliki kampuni, biashara na kadhalika kwamba BRELA wanatoa huduma zifuatazo: usajili wa majina ya biashara, usajili wa makampuni, usajili wa alama za biashara na huduma, yani trademark and service marks, utoaji wa hataza, yani patent, utoaji wa leseni za biashara kundi A zenye sura ya kitaifa na kimataifa. Kutokana na Tanzania kujikita zaidi katika uchumi wa viwanda, BRELA pia inahusika na kutoa leseni za viwanda kwa Watanzania na wasio Watanzania wenye ndoto za kumiliki viwanda. Sasa swali lako linaweza likawa ni hili: hawa BRELA unawapataje? Sikia hii, huduma hizi zinatolewa kwa njia ya mtandao, yani online registration system, kupitia tovuti ya BRELA ambayo ni www.brela.go.tz. Kwa Dar es Salaam tunapatikana mtaa wa Lumumba Kwenye jengo la ushirika ghorofa ya 6. Dodoma tunapatikana barabara ya Makole, jengo la PSSF ghorofa ya 10, au kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0222212800 au barua pepe kupitia maoni@brela.go.tz. Unaweza kutupata kupitia mitandao mingine kama vile Facebook ni Brela Tanzania, Twitter ni Brela_Tanzania, Instagram ni Brela_Tanzania. Brela, tunaipa utu wa kisheria biashara yako. Karibu tukuhudumie. Mzalendo ni nani? Mzalendo ni mwananchi yeyote aliye tayari kuijenga nchi yake. Ndiyo, sisi ni wazalendo. Hiki ni kipindi kipya cha kizalendo kitakachokuonesha hatua kubwa iliyopigwa na nchi yetu katika ujenzi wa miundombinu. Hapa tutagusa miradi mbalimbali kama vile reli ya kisasa ya Standard Gauge SGR, mradi mkubwa wa kufua umeme wa Rufiji. E bwana, tutakuonesha miundombinu ya barabara, usafiri wa majini kama vile meli, usafiri wa anga, viwanja vya ndege, shule, hospitali na kadhalika. Tanzania ni mimi na wewe. Hakuna wa kuisemea vizuri nchi yetu, bali ni sisi wazalendo.
Hapa ni kazi tu, usiku na mchana.
Mama kasema zege halilali.
Mimi ni mzalendo.
Tanzania mpya, sisi ni wazalendo.
Mtazamaji, kwa haya na mengine mengi, usikose kipindi hiki. Ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3 usiku na marudio yake ni Jumatano kuanzia saa 5:30 asubuhi. Ni hapa hapa Star TV.
Kuijenga nchi yetu kweli kwa vitendo. Sisi ni wazalendo.